I'm in Meru County. This is Igembe South constituency. I'm in a town called Maua. And this is a story of a road worth 1.2 billion shillings. It is called the Maua Athiru Gaiti Kilili Meru National Park Road. This road was started more than 12 years ago. And to this day, in spite of many promises, it has never been completed. President William Ruto came here a year ago and relaunched this road. Mawe ndio hii. Ngoja kidogo. Acha niwaonye. Bas. All right, so the crime scene is here. President William Ruto came here and launched this road last year, January 2024. He relaunched it again and said that it is going to be complete by February within 1 month. So in 1 month time, we want to see whether the road is complete because the condition of this road is deplorable. People are unable to be taken to hospital during emergencies. Whenever it is a rainy season, they can't get their produce to the market. Na barabara ishakula 1.2 billion shillings, yani 1,200 millions. Yani ukipatia kila mtu milioni moja moja, unapatia watu 1,200 shilingi milioni moja moja. So let's go and see the state of this road in Igembe South, Meru County. The reason some members of parliament and senators are unable to talk against the government is because they are the contractors building some of this road. For example, this road, okay? This is the Maua Athiru Road, 1.2 billion shillings. This contract was given to a company related to Honorable Mithika Linturi, who was the senator of Meru County, and his wife, who is now Aldai MP Marianne Keitany. So Articon Limited actually built only 2 kilometers of this road. Hapa ndio mahali hiyo 2 kilometers imeishia, you can see inakatikia hapa. But the road is more than 18 kilometers. So going this way, the road is in a very bad condition, you can see. And this is conflict of interest because as a state officer is not supposed to also be the contractor of a road that is being built at his home. But hivi ndivyo mambo yalivyo 1.2 billion shillings later. Na ndio maana huwa nawaambia kila wakati, ukabila ni uongo ambayo mnauziwa kwa bei ya chini, because mwenye amekula hii barabara ni Mumeru kama wale wa Meru ambao wangetumia hii barabara. So don't believe that whenever a leader from your tribe is in power, then you will benefit. What we need is good leaders who are going to take our country forward. Kuja tuone the state of the road. So Mheshimiwa Mithika Linturi owes the people of Igembe South and the people of Meru 1.2 billion shillings. Na mambo hivi ndivyo yalivyo. This road is completely unpassable. Hata kwa pikipiki kupita hii barabara is next to impossibility. And this is a road that has stalled for more than 12 years kwa sababu wenye waliikula ndio bado wenye wanafaa kuitumia. Nyinyi wa Kenya mnaamini kwamba mtu yeyote akiwa kwa upinzani ni mtu mzuri. How will Honorable Mithika Linturi keep the government accountable if his company that was given more than 1.2 billion shillings tender to build this road imeshakula hiyo barabara? And when you say that when a person from your tribe ako kwa kiti ya uongozi wewe unafaidika, je, huyu ambaye alifanya haya ni wa kabila gani na alifanyia kabila gani? Ni wao na alifanyia watu wa kwao. Kwa hivyo tribalism is sold to you at a cheap price. It's not true that when a leader from your tribe is in power, you will benefit. And therefore, some of these leaders cannot hold the government accountable and they cannot make any difference hata wakiwa kwa opposition. Even if you put them in power today, there's no difference that they can make, because this is now the Maua Athiru Road that goes all the way to Meru National Park. And you can see the situation of the road. It's completely unpassable. And some people have even died here because of not being able to be taken to hospital for emergencies because the road is bad and they don't have an helicopter to airlift these people. Wizi wizi bila kazi.
Here at Mukuru kwa Njenga Vision Grounds, where we have organized a concert, after which we will be addressing our youths. The major intention of holding these events is to sensitize the youths that it's ourselves that we are being made to have conflict and fight by the same civil society and governments who have failed to protect our rights. Particularly right now, what I would love to extend, there has been so much rumors on the ground, so much being sponsored online, that Morara Kebaso is a government project. Why are they saying this? This is being said because the civil society wanted Morara Kebaso to continue being an activist while they are using that name to get donations and funds so that they can continue to propagate their duties. Yet we understand that you can never lead a revolution without having a capacity. It is not time to continue with activism. It is time to bring the solution. And we cannot continue talking of a problem before you are authorized by mwananchi and the people to sit in that office and offer solution. Na mimi kitu nataka kuwaambia vijana kwamba ni sisi lazima tuungane na tuweke kijana mwenzetu, ama sisi wenyewe tuchukue hizo nyadhifa na tuchukue uongozi ili kuleta hayo mabadiliko. Wazee wana uzoefu, lakini vijana wana ubunifu, na wazee wenyewe wanachukizwa na ubunifu wa vijana. Lazima pande zote mbili, iwe Wamunyoro iwe Ruto, wote lazima watoke na tupatie the new blood chance ya kuongoza nchi. I want to ask you to deviate from what is being sponsored online and what is being propagated so that youths can be the enemies of their own youths. The agenda is to have the youths not united by 2027 so that they can penetrate through. But I want to tell you that we are going to be firm, and the only way we can do that, I am asking our young people, we cannot continue talking about the problems. We must offer solution. Nawaambia nyinyi watu wengi wenye mko na uwezo, mwanie hizi viti za ubunge, mwende mkuwe wabunge. Mwanie viti so that you become the legislators. Mtengeneze sheria ambayo itaongoza. How should the tax be made? How should we raise tax in the country? How should we raise revenue? How are we going to implement the policies? How are we going to work with the health sector, the education sector? We must be legislators. We must be leaders. We must occupy those executive posts. Na nataka kuambia, say no to deviation or attention being divided.
I've really thought about leadership. And I've realized that even though I fight for Kenyans, there are people who are my age, young people like me, who are trying to escape poverty, who also want to build a good house for their mother at home, who want to live in decent conditions. There are young people like me who don't have jobs, who cannot even start businesses. They are just lost hope. And the bad thing about it is that they are not in that situation by mistake. They've been kept in that situation through bad leadership and bad governance and corruption. These young people, they are not even tribal. They don't even care which tribe you come from. They are just united by their problems. So I keep asking myself, what will I do about the young people of Kenya who don't have employment opportunities, who don't have access to capital? Wakienda kwa bank, ndio upewe pesa ya kwenda kufanya biashara, unaitishwa title. We mwenyewe pesa huna, kazi huna. Ni vile umeamua sasa juu huna kazi na huna pesa, utafute biashara yenye unaweza fanya. Hii capital yenye unataka kutafuta, unaitishwa logbook, unaitishwa title. Where are you going to get these things? Job opportunities, if you are not connected, some of them are issued on the basis of nepotism. People are unqualified are the ones given those opportunities, na wanahongana, wanapewa hiyo kazi. Sasa watu ni wengi, young people. We have 80% of our population in Kenya, out of the 55 million Kenyans, 80% they are below the age of 35. And the ones that are eligible to work, they are not able to work for a living. Wewe kama mlipa ushuru uko na haki ya kupata services na project zote ambazo zimelaunchiwa kumalizwa, hata kama ni nani alilaunch ama ni nani amekalia kiti cha urais. Kwa sasa rais ni William Ruto. Kwa hivyo tuko na haki kama walipa ushuru, miradi yote ambayo ilikuwa ikuwe launch imalizwe kwanza kabla ya miradi mpya kuanzishwa. Kwa mfano tuko na hii. This is Kunene, St. Anne, Kagaene, Miomponi Road. Hapa tuko Tigania West and this is Meru County. Sasa kuna kitu nataka niwaonyeshe hapa. Contractor ni hii kampuni inaitwa Don Woods Company Limited. Kama wewe ni fan wa Vampire Diaries, lazima umekumbuka hii kampuni Mahali fulani, kwa sababu hii kampuni ndio ilipewa kandarasi ya more than 1 billion shillings ya kujenga ile barabara iko Tharaka Nithi inaitwa Chogoria Weru, na bado hiyo kampuni ndio hii hapa. Wakati ule mwingine, wakati tulijaribu kutafuta hii kampuni, tulipata kwamba ni kampuni ambayo it does not exist, yani haiko, haipatikani. So this project was launched on the 24th June 2017. It has been relaunched and relaunched several times. But this is the state of the road in 2025. Sasa tumekuja kupanda miti, eh? Hapa leo tutapanda mboga huku Meru County, si ndio? This is the state of that road. You can see how it is. Kuanzia hapa, angalia hiyo shimo. This is a project which was allocated 1.1 billion shillings. Now, they did only 3 kilometers huko mbele and about 1.5 kilometers kwa hii barabara ya kwenda Miomponi. Hapa mahali niko, this is where the road begins. And you can see several years later, since 2017, this is the state of the road for the people of Meru and Tigania West. So you see, hii ni wizi wizi bila kazi. Mwanzo ni hii barabara, tuko pia na ile ya Kunati Mikinduri and many, many, many other projects.
Angalia hata maneno ya stima waangalie. Hata stima huko kwetu kuna makingi yako huko yaliwekwa wakati wa Kiraitu, wakati aliingia.
Hata stima, eh? Vikingi iliweka wakati ya Kiraitu Murungi,
Kingi liko hapo na hakuna
mpaka wa leo hawajawahi weka stima. Anyway, poleni. Haya, asante.
From today, if someone tells you Morara is a project, ask them for evidence. If they don't produce that evidence, do me a favor. Slap that bastard proper. Slap that idiot for me and take a picture. Hii ujinga imezidi. You can't be believing every lie that is told on the internet na unaamini kama mjinga mwenye hana akili. Kwani wewe huna akili yako kujiuliza, if somebody is a project, where is the evidence? Ati yo wewe ulijoin Kasongo, kumbafu wewe umbwa. Nilijoin Kasongo lini? Nikiwa wapi? Let me just say this. For those of you who keep voting for bad leaders, hata saa hii tayari mshapanga vile mtapigia another corrupt leader to replace Ruto. Mnapigia mwizi mwingine alireplace huyo mwizi ambaye ako, alafu mtakuja kutucomplainia hapa ati oh, hospitali ni mbaya, barabara ni mbaya, oh, sina kazi, nimetafuta kazi sina. But you deserve it. You are a product of your decision. Be proud of your decisions.
This is Tharaka Nithi County and this is Tharaka constituency. 7 years later, this road still looks like this. This is the Tunyai Kaanyaga Taara Road in Tharaka Nithi County, and it is in a very bad state. Hii barabara ilitengewa kiwango cha pesa 689,341,600 shillings, so almost 700 million. And 700 million shillings later, and 7 years later, after the 700 million shillings later, this is the state of the road here in Tharaka Nithi, in Tharaka constituency. This was supposed to be a 20 kilometers road. The contractor only did 4 kilometers. Hii ndio situation ya hiyo barabara ya kuelekea Ntaara kutoka Tunyai, 689 million hapa Tharaka Nithi. Kwa hivyo vijana wote wa Tharaka Nithi, kina mama na wazee, tafadhali pia nyinyi muamke, mgutuke, mtafute viongozi wenu kuanzia mbunge wa Tharaka mpaka gavana mpaka naibu wa rais. Hii barabara imekaa miaka 7. 689 million is a lot of money. Watu wa hapa wangekuwa tayari washafaidika na barabara. Unaona tayari situation ya hiyo barabara. Hivyo kazi kwenu. Ilijengwa kilomita 4 peke yake, ilianza 2018, sasa tuko 2025, mwaka inaelekea kuisha.
Na barabara imejengwa kilomita 4 peke yake ikaachiwa hapo, milioni 700 ikazama. 700M gone. That's a much of the use of your taxpayers. Mambo vipi? Ili kuthibitisha mahali ambapo tuko, hii ni ofisi ya naibu wa chief Gakurungu location. As you can see, it's written here, funded by CDF Tharaka. So this is the road. This is a 689 million shillings road from Ntunyai all the way to Kanyaga, si ndio? Inaitwa namna gani mzee? Ntaara. Kutoka Ntunyai mpaka Ntaara. Bado tengenezwa. Ilianza mwaka gani? Hata huwezi kumbuka. Poleni. That is the situation here in Tharaka Nithi County, Tharaka constituency.
2027, at the tallying center at the ward level, we will have Gen Z representatives to count the votes and to announce the votes. Alafu tutaungana kama Gen Z, kama ni Nairobi County, kuna Gen Z wa kule Githurai, Gen Z wa Kangemi, atatuambia ni ngapi na tutajua ni votes ngapi za rais zimepigwa katika Nairobi County, na tutafanya hivyo katika Kakamega County, tutafanya hivyo katika Bungoma County.
Hamna haja na magavana, ma MCA, mnataka zile za rais peke yake.
Lazima rais ametuchosha bana, lazima akwende nyumbani.
Luchivia, labda hujui ni nani utapigia kura in 2027.
Ndio. Yes.
Lakini ile kitu muhimu zaidi ni kwamba ujue yule mwenye hautapigia kura.
Ndio. Yes.
Are we together?
Uh-huh.
You may not know who you will vote for in 2027, but it is important to know who you will not vote for in 2027.
Yes. Hey. Hey.
The best way for Kenyans to vote in 2027 is two ways. One, don't vote for anybody who did not deliver when it came to their manifesto. Number two, do not vote for anybody who had any previous corruption cases. For example, when it comes to Sakaja, the current Nairobi governor wants to run for a second term. Now, I will be damned if I vote for Sakaja considering just one part of the manifesto, which is roads. He said that he will fix roads and he will fix drainage and water will be distributed to different parts of Nairobi. He said this and he has not delivered. Nairobi tuko 2025. We are almost at the half of the year and the roads are flooding insanely, even if it rains just a little bit. So what logic would someone be using if they vote for Sakaja for the second time? What logic will somebody be using if they vote for Passaris, who is definitely probably going to run again for Nairobi Women Rep, and she has not been proactive in talking about femicide cases and protecting women, which is her job in parliament? If we just focus on those two things, not voting for anybody who had any corruption case and not voting for anybody who has messed up their manifesto, I feel like Kenyans will be really, really far. Instead of focusing on voting for somebody because of their tribe, because they paid you 200 shillings, because you are voting for them just so that they can remove somebody else and you hope that they are going to do something better. Please, I think it's time that we remove ourselves from the situation. And also to the Kenyan youth, we are the majority. When you look at people who are 35 and under, we are the majority when it comes to the population. By 2027, let's say all of us will be adult status and all of us can get a voter's ID and actually vote. I am really, really, really encouraging people to register to vote when that time comes. Let's not vote for people because of any other reason except those two. Let's be logical this time, please. Our lives depend on it.
Kwani wewe utakubali upige kura mtu aibe? Wewe kama Mkenya mwenye unateseka as we speak now, utakubali uende upige kura 2027 alafu mtu achukue aongeze rais? Kwa sababu anatuambia kwamba hakuna rais ashawahi kuwa one term president. Sasa wanasema hata kama rais hatapita, watachukua kidogo kidogo kutoka kwa zile zetu waongeze rais apite. Kwani wewe kama Mkenya who are going through a very difficult times as we speak now, are you going to allow people to steal your elections? Kwani tutakuwa wajinga aina gani? Tutakuwa wajinga aina gani turuhusu watu waibe kura zetu yenye tumepiga na venye sisi tunateseka saa hii, ati waibe waongeze yule mwingine apate aingie kama rais? Kwani sisi tutakuwa wajinga aina gani? Si wajinga walisha Kenya? Sasa itakuwa aje mtu atuibie kura zetu?
One time, one time, one time, one time, one time, one time. Sikiza nini? Ground. Sikiza nini? Ground. Sikiza nini? Ground. Hatuongea. Sawa.
Venye nanawa hivi ndo nanawa Ruto, nimenawa Ruto kabisa, nimenawa Ruto, nimenawa Ruto, Ruto Kasongo, nimekunawa, nimekunawa.
My people, unaingia quiver alafu unaletewa one term kama chesa. Huh? Mulisema hamutaki kuchelewa in anything. Walai Kenyans, you never disappoint, and this is the reason as to why I just love my country Kenya. Munakuanga macho na munakuanga sete in anything. Anyway, aluta. The struggle continues. We have to drain the swamps.
Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio.